Akijibu swali katika Baraza la Wawakilishi lililoulizwa na Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu aliyetaka kujua mpango wa serikali wa kudhibiti ongezeko la baa katika makazi ya watu, Naibu Waziri wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema wananchi wajitahidi kudhibiti uharibifu wowote unaofanyika katika baa hizo. Amesema serikali kwa upande wake tayari imeshakamilisha mpango mkuu wa kupanga mji ambao utaondoa kadhia hiyo.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kupitia Ofisi ya Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi na mikoa mingine mara kwa mara inawaelimisha wananchi kuwa endapo kutakuwa na baa au kumbi za starehe zilizojengwa kwenye makazi ya watu zinapelekea mmomonyoko wa maadili kwa vijana, basi wachukue hatua za kuzipinga baa hizo kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Wakati huo huo, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imesema imejipanga kwa hatua za muda mfupi na mrefu kuondoa tatizo la ajali za barabarani Unguja na Pemba kwa kueleza madereva, halmashauri na polisi hatua za kupunguza ajali hizo. Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum amesema hayo wakati akijibu suala la mwakilishi wa jimbo la Kijitoupele Mheshimiwa Ali Suleiman Ali aliyetaka kujua hatua za serikali katika kupunguza ajali za barabarani.
Namba moja, wakati ukifika kwenye barabara zikiwa na kamera za CCTV, kila gari itaupita barabarani itaikuwa rekodi na kamera hizo na itakuwa rahisi kuzitambua na kuzichukulia hatua zinazofaa. Namba mbili, tutarekebisha sheria inayohusiana na uvunjifu wa sheria za barabarani yanayotokea kwa ushauri kwa kuwalipisha faini kubwa madereva wanaovunja sheria hizo. Tatu, iwapo tarudia makosa hayo kwa mara nyingine, tutachukua hatua ya kuwanyang'anya leseni ya kuendesha gari husika.
Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.